Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, jina langu ni Daniel Anton Lingwentu na leo nakukaribisha katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Bado nipo Jimbo Katoliki la Morogoro, naendelea kupata ile chachu nzuri kabisa ya wito, na moja kwa moja nimefika katika parokia hii ya Mzumbe. Parokia hii ni moja ya parokia ambayo iko karibu na chuo kikuu cha Mzumbe ambacho kina wasomi, lakini hawa ni wasomi wa Mungu, na niko naye padri ambaye yeye basi ni paroko wa parokia hii. Kwa majina atajitambulisha na tutaungana moja kwa moja katika kipindi hiki. Karibu sana, tuendelee pamoja kuweza kujua chachu ya wito na kutafuta miito katika maeneo mbalimbali kwa kusikiliza historia hizi katika kipindi cha Wito Wangu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu katika kipindi chetu cha Wito Wangu, na watazamaji wetu wangependa wala wafahamu jina lako wewe mwenyewe ukilitamka na kutuambia hapa tulipo ni wapi katika himaya hii.
Asante sana. Asante sana, karibuni sana. Kwa majina naitwa Padre Aidan Sylvester Kadudu. Ni padre wa Jimbo Katoliki la Morogoro, ndio paroko wa parokia ya Mtakatifu Augustino Mzumbe.
Ndio. Oh.
Karibuni sana.
Asante, tunashukuru sana baba kukaribia hapa. Parokia yako ya Mzumbe kama ilivyo na jina Mzumbe, wengi tukisikia kama nilivyotambulisha hapo awali, sisi tunajua ni chuo, yani waamini wake pengine ni wanachuo.
Chuo.
Sijajua kwa wewe ambayo ndiye paroko hapa, ina asili ya namna gani parokia hii?
Parokia hii ina pande mbili. Upande wa kwanza ni wanachuo ambao ndio wapo wengi, lakini upande wa pili basi ni waumini wa kawaida ambao wanaoishi hapa kano kijiji hiki cha Mzumbe.
Ndio.
Kumbe ina hizo pande mbili, na kwa kweli wanachuo ndio wanakuwa wengi sana. Hata wakifunga chuo utaona ule utofauti kama wakiwepo na wasipokuwepo.
Oh.
Kumbe ni parokia ambayo kidogo inaendeshwa sana na wanachuo ndio wapo wengi zaidi.
Basi nashukuru kwa huo utangulizi kidogo unanifanya sasa nikukaribishe rasmi tutapoanza kipindi chetu, na nikukaribishe tufungue kipindi kwa sala ili tuweze kuendelea.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa zawadi ya maisha. Tunashukuru sana kwa yote ambayo unatujalia katika maisha. Tunashukuru kwa zawadi ya miito mbalimbali, na kwa namna ya pekee tunashukuru sana kwa zawadi ya wito wa upadre. Basi tunaomba kwa neema zako uweze kujalia vijana wengi waweze kupata miito kwa njia mbalimbali, hasa kwa wale ambao wameshakuwa mapadre na wale ambao basi wameshaingia katika wito. Tunaomba tunapoanza kipindi hiki basi uweze kutubariki kuyafanya yote katika sifa na utukufu wako. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Asante.
Padri Aidan Sylvester Kadudu, kama ambavyo umejitambulisha, moja kwa moja hebu tujaribu kuona tunapozungumzia padri huyu Aidan Sylvester Kadudu, asili yake ni wapi?
Yeah.
Yeye ni mzawa wa sehemu gani?
Mimi natokea hapa hapa Morogoro, wilaya ya Mvomero, kata ya Maskati, kijijini kidogo milimani huko ndiko nyumbani kwetu, na kabila letu sisi ni Wanguu, lakini tunatokea maeneo ya Tanga, tulipata tu kwenda huko, lakini tupo kabisa tunashabiana na watu wa Tanga, hata tunakaribiana huko, hata lugha wakati tunaongea ni kama watu wa huko, kama Wazigua tu, ila ni kwa kweli tupo huko milimani kabisa, kunaitwa Maskati, parokia ya Maskati.
Ndio. Ndio. Kama Wazigua.
Huko ndio nyumbani kabisa nilikozaliwa, na wazazi wangu wenyewe wanatoka huko huko. Kwa hiyo nipo ni wa Morogoro, natokea Jimbo Katoliki Morogoro hapa hapa.
Morogoro.
Yes.
Na katika familia yenu kwenu watoto mpo wangapi?
Mimi ni mtoto wa kwanza kati ya watoto sita.
Ese?
Kwa hiyo mimi ni mtoto wa kwanza kabisa na wadogo zangu wapo watano.
Watano, wote ni wa kiume.
Hapana, kwa bahati nzuri sisi wa kiume tupo wanne, wa kike wawili. Tumebahatika hivyo.
Na padri ni mmoja.
Padri nipo mmoja.
Hebu tuambie kidogo, ndani ya familia watoto sita, padri akiwa ni mmoja, familia ya baba na mama Kadudu walikuwa na furaha gani siku ambayo wanakupata wewe kama mzaliwa wa kwanza, lakini bado mzaliwa huyo wa kwanza wakamtoa sadaka ndani ya kanisa kama ilivyo Samueli kwake Eli alipotolewa na mama yake?
Kwa kweli ilikuwa furaha, sio kwa familia tu, lakini hata kwa ukoo mzima nilikuwa ndio wa kwanza kwenda kwenye huu wito kwa kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao. Walitamani tangu nilipoanza seminari ndogo mpaka nakuwa, wanaona yani kabisa naelekea kwenye upadre.
Padri.
Tangu nikiwa mseminari bado wanaona kama tayari nimeshafika upadre hivi. Kwa hiyo ile siku ya mwisho ya kuwa padre ilikuwa ni siku tu ya kuhitimisha furaha yao. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwao wote, pande zote mbili, upande wa baba, upande wa mama, lakini hata kijiji kizima kwa kweli walifurahia kwangu mimi kuwa padre.
Upande mama. Na upande wako unakumbuka yapi katika malezi ya wazazi wako?
Nashukuru hilo. Ninachokumbuka kwao kwa kweli ni malezi mema ambayo wamenifanyia makubwa sana, hasa kwenye masomo. Wazazi wangu ni wakulima, tena wadogo wadogo, sio wakulima wakubwa, wadogo wadogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi cha masomo nilikuwa naona jinsi ambavyo walikuwa wanateseka ili mimi niweze kupata ada ya kuja nayo shuleni. Yaani hapo ndio na kila nikikumbuka nazidi kuwashukuru na kuwaombea sana, kwa sababu kipindi kile kutoa 300,000, 400,000 kwenda nazo shuleni ilikuwa kitu kikubwa sana, lakini kwa kweli walikuwa muda mwingine mpaka wanauza vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa vinasaidia familia ili mimi niweze kwenda shuleni. Kwa hiyo kwangu mimi wazazi wangu kila nikikumbuka hilo huwa nawaombea sana na kuwashukuru kila wakati sana.
Kwa upande wako umekuwa ni mtoto mwema kwa hapo unaponiambia, kwa sababu kizazi cha siku hizi wanaweza wakaondoka nyumbani na wakasahau kwamba walikuwa na wazazi. Lakini licha ya hivyo mazingira ya siku hizi, malimwengu yamekuwa ni mengi na yamezidi kuwateka vijana, lakini wa kiume kwa mabinti, lakini pia hata pia wengine kuharibikiwa. Na wewe ni padri ambaye naweza nikasema kwa namna pekee unaongoza kundi kubwa la vijana, kwa sababu kundi kubwa lilokuwepo chuoni ni vijana.
Sana sana ni vijana.
Pengine kwako wewe unaona tatizo liko wapi kwa kuharibikiwa kwa vijana wengi? Maana siku hizi mambo yamekuwa mengi, ukiachana tu na masuala haya ya kujiingiza kwenye makundi, lakini siku hizi kuna wimbi la mashoga, kuna wimbi la wanaita wadada siku hizi wanajiita single mothers, na huku chuoni wako wengi sana. Wewe unaona hapo ni nini hasa tatizo? Wazazi wamesababisha, walezi, au wao wenyewe vijana wameamua, au dunia ndio imeamua tuende hivi siku hizi?
Kwa kweli hatuwezi tukasema wazazi, hatuwezi tukasema walezi, lakini yani ndivyo dunia inapoenda. Kwa hiyo na sisi tunafuata jinsi inavyoenda. Hatuangalii sisi mahitaji yetu ni nini. Kwa sisi tunachokiangalia dunia inaendaje na sisi tunaenda vile vile inavyoenda. Hata kipindi sisi tunasoma unaona kabisa sio kwamba mambo hayakuwepo. Mimi nimesoma juzi juzi, sio muda mrefu. Nikisema 2012 ndio nimemaliza form 6, sio muda mrefu.
Sio muda mrefu.
Kwa hiyo hata nilipokuwa shule unaona wakati ninasoma mimi natokea familia ya kimaskini, unaona unakutana na watu wenzako pale ambao wametoka kwenye familia kidogo zina kitu. Kwa hiyo kuna ushawishi fulani ambao ndio nilikuwa na wenzangu ambao tumetokea wote kwenye familia kama hizo, hata katokea parokia nyingine, lakini unaona na yeye anaiga maisha ya wale watu wengine, unaona. Kwa hiyo hayo mambo ni mtu tu mwenyewe muda mwingine. Hata sasa kuna wapo hata vijana ambao wanasoma, wapo ambao unaona kabisa ana imani, unashangaa kwa nini wote wasingekuwa hivi? Yaani ana imani kweli kweli. Kama ni kusali anasali, kama ni maadili yanayo mazuri, yani unashangaa inakuwaje? Lakini kumbe ni sisi wenyewe vijana ile kufuata kwamba dunia ipo hivi na mimi nataka niende kama dunia inavyoenda. Kumbe kuna maisha ambayo unaweza ukayatengeneza yakawa mazuri kabisa na ukaishi vizuri kabisa.
Na sasa tunawasaidiaje wale ambao tayari wamekwisha athirika? Ushauri wako ni upi? Kwa sababu ukiangalia hata kwa vijana ambao wako mavyuoni, wapo dada zetu ambao tayari tabia kwao ishaingia kwenye damu kwamba anaona bila kuuza mwili wake maisha chuoni hayawezi kwenda.
Aende.
Lakini pia wapo ndugu zetu ambao ni wakaka kama mimi, lakini tayari wamekwisha haribiwa, wanaona tena kuwa wanaume kwao sio faida. Na tunaona hata mpaka imefika hatua hata kanisa linaingilia kati kutoa nyaraka mbalimbali kuhusiana na haya yanayoendelea. Ushauri wako wewe ni upi?
Pengine kwa wao walioathirika tunaweza tukafanya nini kama jamii?
Kazi tunayo kuifanya kwa kweli.
Mm.
Sisi kama viongozi wa kiroho, lakini hata viongozi wengine wa jamii kawaida, kazi inabidi tuifanye kwa pamoja, sababu sio ya kwetu tu.
Mm.
Mimi naweza nikaongea hapa kanisani, nikawasema, nikaongea yale ambayo natakiwa kuyafanya, lakini akitoka hapo akienda mtaani anakuta tena yapo, na muda mwingine kule sasa hakuna wa kuwaambia, unaona?
Mm.
Kwa hiyo muda mwingine wewe unasema unasema unasema, lakini sasa kule sasa anapoenda kwa wenzake anakuta mambo ni yale yale.
Ndio. Mm.
Kumbe bado kazi tunayo, hasa ushirikiano uwepo kati ya jamii na kanisa na serikali, ili tuwe na kitu kimoja ambacho tunakitengeneza. Ukiangalia zamani malezi hayakuwa ya mtu mmoja, na hiyo ndio sababu nafikiri inafanya muda mwingine na sisi tuweze kuingia katika makundi ya namna hiyo.
Mm.
Malezi hayakuwa ya mtu mmoja, malezi yalikuwa ni ya jamii nzima. Kwa mfano ukimkuta mtoto amefanya kosa barabarani, ulikuwa na uwezo wa kumwadhibu, lakini sasa huwezi ukamwadhibu, huwezi.
Mm. Huwezi.
Nilikuwa kila siku nawapaga mfano hapa, nawaambia unaweza mwalimu akampiga mtoto alafu baadaye mtoto analia anaenda nyumbani, wazazi wanarudi, sio mzazi tu, shangazi, mjomba, si nini, wamekuvalia nini, wanaita nini, madela, dela vijola, ili waje kukuchamba.
Mm. Mm. Wote familia nzima. Ndio. Ehe.
Kesho yake kweli huyo mtu atamsema mtoto wako hata akifanya kosa.
Eh. Rahisi.
Kumbe zamani ilikuwa unachapwa na ukienda nyumbani usemi, kwa sababu ukisemwa unaongezwa tena.
Mm. Ukisema utachapwa tena. Eh.
Lakini sasa sisi siku hizi hamna hiyo.
Ndio.
Unachapwa, unaenda nyumbani unasema, yani wao hawaulizi ulifanya kosa gani, ila kwa nini mwalimu amefanya hivi. Na siku hizi sasa mitandao ndio inaharibu kabisa.
Inaharibu zaidi.
Kwa sababu gani?
Mm.
Wakati unampiga mtoto wanakuchukua video, kesho upo mtandaoni, kesho mahakamani, unafanya nini?
Upo mtandaoni, mahakamani.
Kwa hiyo kuna ugumu kidogo, lakini yote hayo tutayafanya kama tukiungana kwa pamoja.
Ni kweli. Kuna ugumu kidogo hapo. Nashukuru sana baba. Hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya kujua malezi, lakini pia malezi pia na hata sisi ambao tunakuwa hivi sasa bado tunategemea malezi kwa kufuata mifano ya wale ambao wamekwisha kuwa.
Okay.
Wazazi wanakulea vizuri na natumai walifanya jukumu jema kabisa la kuhakikisha masakramenti unayapata kwa mapema, lakini pia jukumu jema kabisa la elimu ikiwa ni moja ya kipawa au nini wanaita zile karama za Roho Mtakatifu.
Sana. Sana.
Kwamba elimu ni mojawapo mapaji ya Roho Mtakatifu.
Mpaji. Yeah.
Kwa hivyo hebu tuambie katika swala zima la elimu, tunaona wengine wanaenda wanasoma huko wanarudi wanakuwa mapadri. Wewe mchakato ulianzaje mpaka hatimaye basi ukafikia juu?
Mimi nimesoma kawaida shule ya msingi Maskati kijijini huko, kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Mm.
Nikamaliza darasa la saba. Kwa bahati nzuri nikabahatika kufanya mtihani wa seminari. Kwa kweli ilikuwa ni ndoto yangu tangu nikiwa darasa la tatu ndio nilianza kutumikia.
Mm.
Nikiwa mdogo kabisa nilianza utumishi hatarini.
Mm.
Ni kushika ile msalaba, unapewa msalaba.
Msalaba.
Wewe mdogo wewe utashika msalaba. Kwa hiyo ilikuwa ndoto yangu.
Mm.
Kweli ilipofika darasa la saba nikaomba tu, nikamwambia wazazi, wazazi wakaenda kwa paroko. Basi paroko akaniruhusu. Na kipindi hicho ilikuwa mtihani, kabla yangu mimi mitihani ilikuwa inafanyiwa pale pale parokiani.
Mm.
Yaani paroko analetewa mitihani na mseminari wake wanafanya mtihani, anaipeleka jimboni.
Mm.
Sasa kipindi hicho mimi naingia tu, mitihani inaendelea kufanyika kwenye parokia nyingine, mnakutanika na parokia nyingine ndio mnafanya mtihani.
Tena.
Kwa hiyo ilinipasa usafiri kwenda mpaka kwenye hiyo parokia nyingine.
Mm.
Na kiukweli nikikuelezea nyumbani kwetu jinsi tulivyokuwa tunatembea, huwezi amini, ulikuwa unatembea masaa 8 kwa miguu mpaka uje ufike kwenye sehemu ambayo unapata gari au usafiri wa kwenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye hiyo parokia ilikuwa inaitwa parokia ya Muonda. Kutoka Muonda, kutoka Maskati mpaka ufike Muonda kwa miguu unatembea masaa 8. Unayejua kutembea kama sisi ambao tuko tunajua kwa sababu tumezoea masaa 8. Kwa hiyo nimefika kule nikalala, kesho yake nafanya mtihani. Kwa kweli ilikuwa na uoga, yani sikuwa naamini kwamba nitafaulu, kwa sababu nimeenda pale nakutana na watu wenzetu wamesoma shule za mimi kwa kweli shuleni kwetu nikikwambia kwamba kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba kulikuwa na walimu watatu tu.
Utafaulu mtihani? Mm. English medium. Mm. Mm.
Watatu tu.
Kwa hiyo kuna masomo mengine hatujasoma kama Kiingereza, sijui nini, hayo utayakuta tu huko. Kwa hiyo nakutana na watu pale ambao kabla mjaingia pale mwenzako anaongea Kiingereza, unashangaa hivi kweli hapa naenda kujibu nini leo mimi?
Unahisi kama vile mgeni, utaweza kweli?
Nitaweza? Lakini nashangaa nimerudi nyumbani, nimekaa mwisho wa mwaka tumemaliza, paroko ananiita ananiambia umechaguliwa kwenda pre-form 1 ambayo ni hapa Mzumbe. Hapo ndio ilikuwa pre-form 1. Kwa kweli nilishukuru sana.
Seminari gani ilikuwa?
Na hii hapa St. Kizito.
Oh.
Inaitwa St. Kizito hapa hapa Mzumbe. St. Kizito Preparatory Seminary ambayo ilikuwa ni kama pre-form 1. Unaanza pre-form 1 afu ndio ende form 1 St. Peters.
Aha. Na sasa hivi imekuwa sasa ni seminari kamili au
Yani ulikuwa unakuja hapa ukimaliza darasa 7 ukifanya mtihani unakuja hapa unasoma pre-form 1.
reform 1 mwaka mzima.
Pre-form 1 tu mwaka mzima, baadaye unaenda form 1 St. Peters ukishafaulu hapa. Lakini hapa ilitengenezwa hiyo kwa maana moja, kwa sababu jimbo la Morogoro limekaa kiaina fulani kwamba parokia nyingi zipo vijijini na kule elimu ni ndogo sana.
Ndio. Ndogo sana.
Kwa hiyo wakija hapa wananolewa kidogo, tulikuwa tunanolewa kidogo kwenye Kiingereza, sijui hesabu, sijui nini.
Nawekwa sawa.
Ukienda St. Peters basi unacope na watu waliotoka hata wengine, maana kipindi kile tupo St. Peters ilikuwa inamilikiwa na majimbo 7. Kwa hiyo majimbo yote hayo yanatoa watu Dar es Salaam, Dodoma, Same, Zanzibar, si wapi unakutana nao pale. Kwa hiyo kidogo ukitoka huku ukienda pale unakopa mazingira na wewe unakuwa nao hata kwenye Kiingereza kidogo unaweza ukaongea.
Unaweza kufanya.
Kwa hiyo nikaja hapa 2005 nikasoma hapo pre-form 1. Basi kwa bahati nzuri nikafaulu nikaenda form 1 St. Peters Seminary, ambapo pale ndio nilianza form 1 2006 mpaka nimemaliza 2009 ile form 4. Basi nikaenda tena nyumbani kusubiri matokeo, matokeo yakaja, nikaenda tena form 5 pale pale St. Peters Seminary form 5 na 6. 2012 ndio nimemaliza form 6.
Ndio. Oh.
Bahati nzuri basi nimefaulu. Unajua tena pale kunakuwa na mambo mengi, changamoto nyingi, kila mtu anasema lake, wazazi, ndugu, wewe mwenyewe, yani basi.
Eh. Eh. Uende chuo, uende form 5. Mhm.
Lakini mimi nikaamua kuja kuendelea na seminari. Nikarudi tena hapa hapa, hapa ndio hapa Mzumbe kuna sehemu ambayo tuna wale waliomaliza form 6 wanakuja kwa ajili ya kukaa mwaka mmoja, lakini kipindi kile haikuwa mwaka mmoja, tulikaa tu miezi mitatu.
Mm. Wanakuja. Oh.
Nakaa miezi mitatu, baadaye ndio nikaenda seminari kubwa sasa ambayo ilikuwa ni Kibosho Seminari.
Seminari kubwa. Kabla tujaingia huko Kibosho na kuweza kuona majiundo kamili yanapoanza, ulisema kwamba tangu ukiwa darasa la tatu ukiwa unatumikia na ukiwa ministrant, wewe tayari ulishajenga lile wazo kwamba nataka kuwa padre.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pengine swali langu linakuja, nini hasa kilikutia nguvu? Kipi ya kilikuwa matamanio yako kwamba, sababu ni mtoto mdogo, kali darasa la tatu bado ni kidogo ukomavu unakuwa pengine haujakaa sawa kwamba okay, mimi nataka kuwa hivi. Kwa hiyo nini hasa kilikuwa ni matamanio yako kwamba bwana, mimi nataka kuwa padri bwana, hapana, hata wafanyaje mimi nitakuwa padri tu.
Ukiwa mdogo kuna vitu unakuwa unavitamani, hata kama vingine havina maana, ila sasa unakuwa unavitamani tu kwamba ile nikipata kile.
Ndio.
Sasa na mimi nafikiri ndio ilikuwa hivyo hivyo, sababu kulikuwa na padri mmoja ambaye alikuja pale kama paroko msaidizi. Kule kwetu hakukuwa na TV eh. Hakuna TV, hakuna sijui kitu gani, hamna.
TV. Kulikuwa hamna TV wala hamna
Redio, simu, hamna enzi hizo.
ehe.
Kwa hiyo yule padri yule akaja na TV, akaja na generator, hakuna umeme mpaka sasa nafikiri hamna, bado hujafika umeme hamna.
Hata umeme ulikuwa hamna.
Kwa hiyo akaja na generator. Alichokuwa anakifanya, anakuja anatuonyesha, sisi watumishi wale anawaita akawaonyesha. Sasa wakati wanaonyesha kule, wakaja wanatusimulia, sija ule tukienda kule tunaangalia TV.
TV.
Sasa mimi nikasema naenda huko huko. Nikaenda kweli, akawa anatuonyesha TV. Kwa hiyo tukawa tunaangalia. Nakumbuka movie ya kwanza kabisa kuangalia ilikuwa Cinderella ile South Africa nafikiri, Sarafina
Cinderella au Sarafina? Sarafina. Ndio.
nafikiri kuna wimbo una Cinderella kitu kama hicho. Basi yani ndio ya kwanza kabisa kuangalia, nikaenda kuangalia pale. Nikavutika sana.
Tika mno.
Nikasema kumbe ukiwa padri unakuwa hivi.
Mhm.
Basi yule padri kwa kweli alikuwa na mtindo mmoja kwamba analima mashamba, alikuwa analima makabichi. Sasa yeye anatuambia sisi tukapalilie, tulete mbolea, baadaye tunakuja tunaangalia TV. Kwa hiyo ndio mtindo wake. Muda mwingine mpaka tunamwambia Father, majani yameota kule ili tupalilie twende tukaangalie nini?
Angalia TV.
Tukaangalie TV. Kwa hiyo mimi hicho kilinivuta kwenda nikasema nikiwa padri kumbe naweza nikaangalia TV, nikaangalia nikawa na TV, nikawa hivi.
Kaa angalia TV. Hivi.
Yaani ni kweli yani nilivuta mno. Lakini basi nimekuwa nikaona kumbe maisha sio TV tu.
Ndio.
Kuna maisha mengine mengi ukiwa padri, lakini kuna kusoma vile vile.
Maisha mengine mbele. Ndio.
Basi mpaka nikaamua bwana mimi naingia utumishi. Utumishi huo kwa kweli nimekaa nao nikiwa hivyo hivyo mtumishi mdogo kabisa, akanichagua kuwa mwenyekiti wa watumishi wengi. Nipo darasa la tano, akaniambia wewe utakuwa mwenyekiti wetu. Dogo dogo hata kuongea kwenyewe siwezi vizuri.
Mtihani.
Watumishi walikuwa wengi karibia 100, lakini wanaambia wewe utakuwa mwenyekiti wetu. Kwa kweli na hiyo ikawa inanipa moyo tu zaidi wa kusonga mbele, Hiyo kwa kweli ndio iliyonivutia mpaka sasa nimekuwa padri, hata sielewi yani kwa nini kile kitu kilikuwa kinanivutia vile mpaka nimekuwa padri.
Kusonga mbele. Natumai saizi kwenye nyumba yako kuna TV.
Nimeiweka yani mapema sana.
Ipo TV.
Nimewapelekea wazazi wangu, hata kama hamna TV, hamna umeme, lakini nimewekea sola wanaangalia.
Au
Ili kwa sababu kile kilinivutia, kilinifanya na mimi nilipopata upadre tungesema wazazi wangu ngoja na wewe na wao waweze kuona, maana kule umeme mpaka sasa hujafika, lakini maisha yanaenda.
na kupata TV. Yanaenda.
Nashukuru.
Unaingia Kibosho seminari, nafikiri kuanza masomo ya falsafa, ndio yanaanza pale, ambao ni miaka 3 kama ilivyo kawaida.
Falsafa Miaka mitatu.
Hebu tuambie wakati unaingia huko philosophy kwa miaka hiyo 3, baada ya hapo hatua gani ziliendelea, au kuna shida ilitokea kidogo kati, au maisha yalifika tukafika mwisho?
Mimi namshukuru Mungu kwamba nilipofika pale Kibosho, kwa kweli maisha niliona mazuri sana kuliko hata sehemu nyingine labda nilizosoma. Yani maisha yalikuwa mazuri mno. Sikutegemea, nikajua labda ukienda pale siku na kurupshani hivi na hivi kukimbizana, lakini maisha yalikuwa mazuri sana pale Kibosho seminari sana. Na kwa kweli maisha masomo ya falsafa yanakujenga kuweza mambo ya kuweza kuargue reasoning, si mambo na nini, yani unajiona kwamba naweza nikafanya kitu hata kama ulikuwa muoga. Muda mwingine tukiwa huku tunakuwa unaogopa ogopa kwamba hivi pale kwa mfano nikienda kanisani naweza kasimama nikaongea mbele za watu kweli, lakini kule kidogo una ule uoga
Baada ya philosophy unajiona kama wewe ndio Einstein hivi.
unaona kidogo naweza nikasimama na najiamini kwa sababu naweza nikaongea kuanzia hapa nikaishia hapa. Kwa kweli maisha yalikuwa mazuri, na kwa kweli kwa kule nilijifunza vitu vingi sana ambavyo mpaka sasa vingine vinanisaidia sana kama padri. Nashukuru sana. Baada ya hapo miaka mitatu nilifaulu vizuri, basi nikaenda tena Kipalapala seminari. Sasa huko ndio tukaenda kwenye masomo yenyewe ya taalimungu, masomo ya teolojia, taalimungu Kipalapala seminari huko Tabora.
Ndio. Teolojia Tabora.
Huko ndio tulipoenda mwaka 2015 nakumbuka kipindi kile, ndio kuna uchaguzi na nini na nini, kampeni nyingi, ndio tulienda kule mwezi wa 10, 2015 kwenda kuanza masomo ya teolojia.
Teolojia.
Ukiwa seminari kuu, kwa mfano ukiwa Kibosho, tunakuwa tunatamani kwamba niende Dar, yani Segerea seminari. Unaona watu wengine wanatamani kwenda Dar. Mimi nilikuwa natamani kabisa kwenda Kipalapala. Yani lengo langu mimi napenda sana safari. Napenda safari ndefu.
Morogoro da karibu.
Sasa Morogoro Dar karibu. Napenda safari ndefu. Kwa hiyo nikiniambia Kipalapala Tabora, napenda sana hii niende safari ndefu, yani siku nzima niko kwenye gari naangalia nini. Nilikuwa natamani hivyo, na kwa kweli nimechaguliwa kule, nilifurahi nikaenda. Nimefika kule, basi tukiwa watu wa Morogoro tulikuwa wengi kama watano hivi. Tulikuwa wengi sana kipindi kile kama saa hizi, lakini kwa kipindi hicho tulikuwa tunaona kama tupo wengi. Basi tukasoma masomo ya teolojia pale miaka minne imeisha. Kwa bahati nzuri nikabahatika na mimi kurudi na kuja kuendelea na mengine ya huku jimboni sasa. Hiyo 2019 ndio nimemaliza.
Nikaenda pastoral kubwa ya kufanya mwaka mzima ambayo nilifanyia parokia Chalinze.
Mchungaji.
Nilifanya parokia Chalinze, baadaye nikaja tukapata ushemasi. Tukapata ushemasi tukiwa watatu.
Ndio. Na baada ya ushemasi kwa ukatumikia tena miezi mingapi huku, inakuwa taratibu ikoje ili kufikia upadre?
Miezi sita, miezi sita.
Miezi 6.
Kupata ushemasi basi kulikuwa na miezi 6 kwa ajili ya kufanya utume.
Miezi 6.
Kwa hiyo na mimi bahati nzuri nilifanya hiyo miezi hiyo 6. Nilianza nikiwa kanisa kuu pale. Nimekaa kanisa kuu, kwa bahati nzuri nikapangiwa parokia nyingine inaitwa Mvuha na Tununguo. Ilikuwa Mvuha na Tununguo paroko mmoja, kwa hiyo unaenda Mvuha unaenda Tununguo. Ipo kidogo huko milimani, huko Matombo mbele huko kidogo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikafanya kule. Baadaye nikarudi uaskofuni.
Uaskofuni.
Kulikuwa na padi mmoja anaumwa, kwa hiyo tulikuwa tunamtunza pale tukiwa mashemasi wote wawili. Mmoja mwenzetu alikuwa yuko masomoni huko Peramiho, anaendelea na masomo.
Tarehe rasmi kabisa ya upadrisho ilikuwa lini?
Oh, nashukuru tarehe ya upadrisho ilikuwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2020.
Hii najua huwezi sahau.
Hiyo siwezi kuisahau sana, hiyo haiwezi kusahau.
Kipi ambacho kinakufanya usisahau hiyo siku?
Mengi mengi sana, lakini nakumbuka tu tukio lile yani. Sasa siku ya kuingia pale, ndio maana mpaka leo ukiniambia niangalie ile video ya upadrisho siwezi nikaimaliza hata kidogo. Yaani naweza nikaanza tu afu machozi yakanitoka nikaachana nayo. Sijai kuiangalia mpaka leo.
Kwa nini? Kwa nini? Shida inakuwa wapi?
Yaani ile nikianza tu pale, wale watu waliokuja kwa sababu yangu walikuwa ni wengi mno. Ile napokelewa pale ilikuwa ni mbali, napokelewa mbali, afu watu ni wengi, wanakutanguliza, wanaimba, wanafanya nini mpaka uje ufike huko parokiani. Kwa hiyo nikianza tu kuiangalia machozi yanatoka, siendelei tena. Ile furaha ambayo yani siwezi kuielezea, siwezi kuielezea. Lakini kilikuwa tukio kubwa sana kwangu ambalo ni la kihistoria kweli yani. Nikikumbuka umati ule wa watu ambao wamekuja kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako tu.
Yani kwa ajili, wote wametoka wengine mikoa mbalimbali, si wengine wa pale pale, wote wamekuja kwa ajili yangu. Kwa kweli.
Na tukijaribu kuangalia, ni siku ambayo inakuwa na mambo mengi kidogo, ni adhimisho la misa la kipekee. Nafikiri pia ndio upekee wake unafanya wengine pia kidogo wajisikie tofauti.
Sana.
Ila swali langu linakuja katika yale matendo ambayo hufanyika, yaani madhehebu. Huwa tunaona kuna utofauti kidogo kati ya ushemasi na upadrisho.
Na padre.
Japo yote ni madaraja takatifu.
Madaraja.
Lakini swali langu na watazamaji pengine wangependa kufahamu, tunaona yapo matendo yanayofanana kama kulala kifudifudi na litania watakatifu wote kusomwa, inafanyika kote kwa shemasi na padri.
Na watakatifu.
Lakini yapo ambayo yanatofautiana kidogo, kama ukiangalia padri atapakwa mafuta kwenye viganja vyake, lakini shemasi hatopakwa mafuta.
Paka mafuta atopaka.
Pengine waweza kutuambia kwa nini ipo tofauti hii? Yaani kwa nini shemasi sasa tusimpake mafuta, halafu padri tunampaka mafuta? Labda pengine kuna vitu vya ziada, shemasi anapewa ile kitabu cha Biblia kwa ajili ya kutangaza neno, lakini padri atapewa kalisi, atapewa, yani kwa nini haya matendo yanatofautiana angali hawa wote watu tunasema wako katika daraja takatifu?
Hapo sawa.
Na hii ushemasi unabaki kuwa ni kipindi cha mpito kifupi sana, hasa kwa kanisa letu huku la Mashariki, Magharibi, Mashariki.
Pito. Mashariki. Sasa hapo tunaweza tukasema kwamba kwanza ushemasi upo wa aina mbili. Kuna ule ambao ni wa kudumu na huu wa mpito.
Ndio. Ndio.
Huo wa kudumu upo huko sijui hakuna, sijawahi kuona ambayo labda kwa wenzetu huko utakuwepo, lakini huko hamna wa kudumu.
Kwa huku kwetu yeah.
Sasa huu wa kwetu ambao tunaupata sisi ni wa mpito, wa muda mfupi unaosubiria kwenda kwenye upadre. Kwa hiyo unapopata pale ni unapewa ile daraja kwa ajili ya kwenda kuhubiri neno.
Neno.
Kuhubiri neno. Kwa hiyo yale yanayofanyika pale, wewe ni mklelo, lakini unapewa jukumu kubwa la kuweza kufanya nini? Kuhubiri neno la Mungu.
Neno.
Ukiwa madaraja yanaenda, nakumbuka tukiwa Kipalapala kuna madaraja ambayo unapewa.
Nyinyi labda mnakuwa muda mwingine hatuwashirikishi sana, lakini yale nayo yanatufanya hivyo hivyo tuweze kwenda.
Unapokuwa uko seminarini,
Unapewa daraja la usomaji.
usomaji.
Unaanza kwanza daraja la usomaji, yani kusoma masomo. Unapewa daraja kwamba wewe unaweza kusoma masomo sasa, masomo kanisani, daraja la kwanza. Baadaye unapewa daraja la utumikiaji, kwamba wewe unaweza kutumikia.
Tumikiaji tarehe.
Sasa madaraja ndio yanaendelea hivyo, baadaye unapewa daraja ya usemaji, sasa wewe unaweza kuwahubiria watu. Umeona? Baadaye sasa ndio upadre. Upadre sasa ndio ukamilifu wenyewe ambao sasa unaweza ukaazimisha yani yale matakatifu, ukaweza pale kwenye consecration pale unaweza ukabadili mwili mkate kuwa mwili na damu ya Bwana yetu Yesu Kristo. Umeona yale sasa, hii ni madaraja ndivyo yanavyoenda, na kila daraja lina mambo yake ambayo yanafanyika, yani lina madhehebu yake ambayo yanafanyika. Kama ukiwa msomaji utakabidhiwa Biblia kwamba bwana wewe ni msomaji kuanzia leo. Ukiwa mtumikiaji utakabidhiwa vile kwa ajili ya kutumikia, lakini basi kuna huku kwenye ushemasi na huku tena kwenye upadri utakabidhiwa yote ambayo unatakiwa kuyafanya kama padri. Kwa hiyo tofauti upo mwingi, tukija kwenye mavazi, jinsi unavyovaa, unaona, na hata jinsi ya maswali unayoulizwa pale, nataka ukitaka kaangalia utaona kuna tofauti tu.
Ya kujibu
Ili jinsi ya kujibu, lakini hata jinsi yanavyoulizwa yote yana utofauti wake. Kwa hiyo utofauti upo, na utofauti huo hauanzii watu sisi tunaoona ni wote wa ushemasi na upadre, lakini huku sisi tunaanzia mbali mpaka tuje tufike huko kwenye ushemasi na upadre.
na upadre. Nashukuru sana baba.
Asante.
Rasmi unakuwa padre, na baada ya kuwa padre majukumu yanaanza.
Yanaanza.
Hebu tuambie, baada ya kuwa padre mwaka huu wa 2020 rasmi ulianza kufanya utume wapi na wapi, na hata leo mimi nakukuta hapa parokia hii ya Mtakatifu Agustino Mzumbe, najua umetokea mbali kidogo.
Okay. Nashukuru nilivyopata padri 2020, kwa bahati nzuri nikapangiwa kuwa paroko msaidizi wa kanisa kuu St.
Oh.
Patrick. Pale nikawa paroko msaidizi, nilikaa kwa muda wa mwaka mmoja kamili yani.
Yeah.
Mwaka mmoja yani, mwaka ulivyoisha na mimi nikapewa majukumu, nikaambiwa nije kuwa paroko wa parokia Mtakatifu Agustino Mzumbe.
Mengine Mzumbe. Oh.
Mpaka sasa basi na miaka karibia miwili sasa niko hapa Mzumbe kama paroko, lakini nikabidhiwa na majukumu mengine kama mkurugenzi wa PMS Jimbo Katoliki la Morogoro, ambayo ndani yake wamo watoto na mashirika mengine ya kipapa.
Uko hapa. Oh. Katoliki la Morogoro. Ya kipapa.
Kwa hiyo nashukuru, ni muda mfupi huu ambao nimefanya utume. Ni kanisa kuu kama paroko msaidizi, na sasa niko hapa kama paroko.
Na hapa mimi nashukuru kukukuta hapa, lakini swali langu jingine ambalo linanifanya niweze kujua kidogo ni kutaka kukuuliza kuhusiana na hiyo idara ambayo ulipewa ya kuwa mkurugenzi huku PMS.
PMS.
Hali ya Utoto Mtakatifu ambao ni moja ya shirika ambao tunaliona lina nguvu si tu hapa Tanzania, lakini kama Baba Mtakatifu alivyotoa dhamana ya kufanya utume na watoto, tunaona watoto wanalitumikia vizuri.
Yuko hapa.
Huku Jimbo Katoliki la Morogoro hali hii ikoje? Tukiangalia kama tunaona, tukiangalia watoto kama Dar es Salaam kule, tunaona wako moto kweli wanaofanya mambo yao. Wewe kama mkurugenzi unaonaje hali hii ya mashirika ya kipapa hapa Morogoro?
Namshukuru Mungu kwa kweli, tangu aliyekuwepo mpaka mimi ninayeendelea, hata waliokuwepo nyuma, kwa kweli Utoto Mtakatifu wapo moto, tunaendelea. Changamoto zipo kwa jimbo letu la Morogoro. Changamoto ipo kwamba kuwafikia wale ambao wapo kwenye parokia zile tunaziita za pembezoni ndio ngumu. Ugumu uko hapo tu, lakini wote tungekuwa labda tunafikika, na sisi tungekuwa moto zaidi kuliko hata majimbo mengine yote. Lakini hizi parokia za mjini ambazo zipo zinafanya kwa kweli tuonekane wa moto sana. Tukio ambalo nalikumbuka sana kwa watoto ambalo tulilifanya, na kwa kweli huwa nalikumbuka sana ni nilivyopata tu kama mkurugenzi, kulikuwa na kongamano ambalo tulikuwa tunalifanya kule Bagamoyo, Utoto Mtakatifu jimbo. Ile safari ile mpaka leo ipo kichwani mwangu kwa sababu tulibeba basi 11 kwa watoto tu, tupo safarini kuelekea Bagamoyo.
Alafu ilikuwa ni usiku kwa bahati mbaya, kwa sababu mabasi yalikuwa yamechelewa. Ile ilinifanya kuona kwamba watoto wana nguvu sana, sababu sijai kuona tena mpaka leo kwamba kuna watu au kikundi fulani kinaweza kubeba mabasi ya namna ile kwenda sehemu kwa ajili ya kwenda kufanya kongamano au kufanya nini. Kwa hiyo niliona pale kwamba watoto wana nguvu, wana nguvu sana. Kumbe mpaka sasa bado tunafanya jitihada hasa za kuwafikia wale ambao wapo pembezoni. Huo ndio ugumu wetu ambao upo kwa jimbo la Morogoro.
Mm.
Yaani kuwafikia wale wa pembezoni, wana uwezo, wapo wengi tena sana, lakini ukimwambia njoo mjini kuna kongamano labda la kufanya, hawezi kuja kwa sababu we fikiria kwa mfano huko nyumbani kwetu nauli ya mtu mmoja mpaka aje afike mjini ni 30,000.
Mm. Hawezi kuja.
30,000 umeenda wapi?
Mm.
Mtoto mmoja tu 30,000. Akija huku kuna mchango wa kutoa labda kwenda labda tunaenda Kondoa, atoe shilingi 50,000 kwa ajili ya nauli. Jumla shilingi ngapi? Bado kuna nini na nini. Kwa hiyo unaona kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo sisi tunachojitahidi ni kitu kimoja, kwamba walau kila mwaka tunafanya kongamano katika dekania moja. Hatukai katika dekania moja moja. Yaani kwa mfano mwaka huu, mwaka ule tulifanya kongamano Bagamoyo.
Mm.
Kwa hiyo mwaka ujao tutafanya kongamano ile ni dekania ya Bagamoyo. Kwa hiyo tutatafuta tena mwaka ujao tukipata nafasi tunafanya kongamano kwenye dekania nyingine ili kuwakusanya watu wa kule nao wajue tayari. Kwa hiyo ndio tunafanya hivi ili walau kila watoto waweze kutambua kwamba na wao wanathaminiwa na wao wanahitajika katika kanisa katika kufanya yale ambayo wanatakiwa kuyafanya kama watoto. Kwa hiyo changamoto yetu ni moja tu, hiyo tu. Lakini tungekuwa kama kupo vizuri, mbona nafikiri tungekuwa wa moto sana. Kwa sababu hata tukienda wenyewe wanatujua, tukienda kwenye makongamano wanajua hawa ni wa Morogoro.
Eh, eh, eh.
Wanajua hawa ni wa Morogoro.
Ndio, wanazifahamu.
Fujo zetu wanazifahamu sana.
Na tunapoelekea ukingoni kidogo baba wa kipindi chetu, pengine tufahamu pia maisha mengine, vipaji, talanta na karama ni sehemu ya maisha ya wito. Kwa upande wako pengine vipi ambavyo pengine vilikuwepo vikapotea, lakini bado vipo ambavyo vinaishi? Hebu tuambie hapo kidogo.
Kwa kweli mimi kipindi nasoma sikuwa na vipaji vingi, lakini maisha yangu tu, yani ile upole wangu na nini, vinifanya tu kupendwa tu na kila mmoja tu anakupenda yani jinsi ulivyo.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Ndio maana hata watoto wenyewe yani wakikuona tu wanapenda tu kwa sababu ya ukarimu na upole wako na nini. Lakini kwa kweli nilikuwa natamani sana, yani wakati nasoma nasema nikikosa huku mimi nitakuja kuwa mtangazaji. Labda kazi kama ya kwako.
Ndio, ndio.
Ndio maana nilipokuwa sekondari huko najiita tu majina majina tu ya kisanii sanii, A to the K, ni yale kama wasanii wale watu wa utangazaji wanavyojiita.
Mm. Eh, eh.
Kwa nini mimi nilikuwa najiita vile? Hata kufanya fanya vitu ambavyo unaona kama nakumbuka nilipokuwa form 4, form 5, form 5 nikasema hivi kwa nini hatuna vipindi vya wito kwenye nani? Kwenye redio?
Mm.
Nikasema kama niliandika kama kakipindi kinaitwa Tambua Wito Wako.
Mm.
Tambua Wito Wako. Nikaa kama wazo kama unachokifanya wewe.
Ndio wito wangu.
Nakumbuka mpaka nikakipeleka kwa baba spiritual wangu, nikampelekea ile karatasi. Kama atakuwa nayo atakuwa anaikumbuka. Nikamwambia hii na wazo kama hili baba.
Mm.
Nataka nifanye kitu kama hiki. Yaani kweli nilikuwa napenda sana. Ndio maana yani unikuti lazima nisikilize redio kila siku. Kuna redio fulani nilikuwa najua mtangazaji kuanzia wa kwanza, kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mm. Mpaka jioni.
Na najua vipindi vyote kuanzia asubuhi mpaka kesho yake. Na najua atatangaza nani na ni nani na atafanya nini.
Mm.
Na muda mwingine kwa sasa vingine sasa hivi basi ndio hivyo. Muda mwingine zinaitwa top 10.
Eh.
Nasikiliza afu naenda naandika ubaoni ile weekend ile.
Mm.
Naandika kwamba top 10 ya mwaka ya wiki hii si nani nani si msanii huyu. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana yani mambo hayo. Na nilipokuwa form 4, form 5 basi pale darasani nilikuwa nafanya kitu kinaitwa face to face interview.
Mm. Mm.
Sasa hii nilikuwa naifanya kwamba nakuja, yani simuulizi ila najua huyu mtu ana tabia gani. Kwa hiyo naziandika kama namuuliza mimi, wewe naandika. Alafu naenda nabandika ubaoni. Kwa hiyo watu wale pale wanaenda wanasoma kwamba kama mimi nimemuuliza yeye. Kwa hiyo hivyo vitu nilikuwa navifanya tu kama fanani, lakini najua kilikuwa kama kipaji changu.
Mm.
Inawezekana nisingekuwa huko saizi ningekuwa kwenye media fulani.
Ndio, ungekuwa mtangazaji. Ndio.
Lakini Kitu ambacho nashangaa mimi sija kujifunza kompyuta Sijawahi. Yaani kukaa darasani hivi kujifunza kompyuta. Lakini nashangaa sisi imetokea wapi? Kwamba saizi uniambie sijui kwamba program gani sijui Microsoft sijui nini nini Excel kwamba eti nishindwe, yani haiwezekani. Lakini sijawahi kukaa darasani. Yaani ile tu tundu kwamba hii si kompyuta inaongea ni basi nitafanya tu mpaka baadaye najua kumbe hii inatakiwa ufanye hivi na hivi. Mpaka sasa yani kuna watu wengi wanajua mimi najua sana kompyuta lakini sijawahi kusoma. Mapadi wengi wakipata shida atakupigia, Faza, nataka kununua kompyuta au nataka sasa nifanye nini, lakini sijawahi kusomea.
Ndio ndio.
Yeye ndio najishangaa hivi kwamba sijawahi hata siku moja, lakini sasa ile imekuja tu yenyewe, sijui imekuwaje. Na hata huko kote nilikopita seminarini, kote nilikopita nilikuwa yani najikita kwenye kitu kama hicho. Muda mwingine kama nilivyokuwa kipara Kibosho tulikuwa ajabu sana. Wanakumbuka sana kule. Kila mtu nitakayekutana naye ataniambia, mzee wa movie, unaona Nilikuwa na kule tulikuwa wachache Kibosho. Hasa kama ni wachache, vyumba vipo vingi ambavyo havina watu. Kwa mimi nilikuwa na vyumba hivyo viwili, kimoja cha kulala, kimoja nimeweka kompyuta na ka screen fulani hivi. Kwa ajili ya watu wanakuja pale wanaangalia movie, lakini huku nawachapia watu napata hela. Unachapa, ukichapa na kuprint unapata hela yako. Kumbe muda mwingine hela za matumizi kutoka jimboni zilikuwa wala sema imekuja hamna shida. Hata sina, kumbe huku nilikuwa napata hela kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja. Wanakuja pale, mtu ametoka shule hajui hata kompyuta ikoje.
Ajue kompyuta hata kupower on ni
Hata kule si kufanya nini hajui. Kwa hiyo wewe unamtaipia pale, unatoa basi unachukua hela kidogo. Kwa hiyo nimekula kidogo hela za watu. Kwa kipaji ambacho wala sijakisomea, lakini kwa kweli kipo kimenisaidia sana.
Lakini ilikusaidia. Baba, mimi nashukuru sana kwa kunishirikisha hayo machache, na wakati huu ambao tumekaa mimi na wewe, basi wengine wamenufaika kuweza kusikia haya walioyasikia, na wale ambao wako katika safari hii ya wito, nafikiri wakisikia nao wanaweza wakaona namna ya kufanya.
Nashukuru sana. Asante sana. Sana sana. Nashukuru.
Ila kikubwa ambacho pengine mwisho kabisa ningependa kukisikia kutoka kwako ni kuhusiana pengine na parokia yako, lakini si tu parokia yako, lakini pia na watu wote wanaotutazama hapa.
Tunawakaribisha.
Una neno gani kwa vijana ambao wanatamani pengine kuwa katika safari hii ya wito, wanatamani kuwa watawa, lakini bado wanaona shida kufanya uamuzi? Neno lako ni lipi? Hebu zungumza nao.
Kwa kweli mimi napenda tu kuambia kwamba ukiitwa umeitwa. Ukiitwa umeitwa. Yaani hakuna sehemu ambayo utasema nitakimbia. Utakuja tu. Saizi utaona kwamba kuna miito mingi kwamba watu tunasema watu wapo wengi, lakini sio wengi. Bado ni wachache sana, tunawahitaji sana katika kanisa sana. Na wasiogope, yani wasiogope. Kwa sababu muda mwingine mimi nakutana na vijana wanasema mimi nimesoma shule tu ya sekondari huko sijui ya kijijini, siwezi kuwa padre. Wapo wengi ambao wamesoma na saizi ni mapadri wazuri mno kuliko unavyofikiria. Na wakaribisha sana. Na hakuna mtu ambaye atakatazwa. Yaani uende afu ukatazwe. Si uende afu ukuwe na ugumu, hamna ugumu. Ugumu utajiwekea mwenyewe wewe kama kijana. Kumbe mimi nawakaribisha sana. Hasa hasa vijana wa parokia ya Mzumbe wanaosoma chuoni hapa. Nawakaribisha sana. Nashukuru nimefanya kazi sasa hizi nao kama watatu ambao wamepita hapa na
Hongera sana.
nimewalau na mimi nimeandika recommendation kidogo kwamba huyu anafaa.
Umeandika recommendation.
Nashukuru sana. Lakini vile vile wapo ambao wanatoka majimbo mengine, sasa tunakuja Mzumbe. Tuna kama wewe kama paroko yetu, yani wewe kama paroko, lakini katoka parokia ya huko kwingine huko. Kumbe wote hata kama huko jimbo gani, unasema bwana mimi nina wito. Tafuta mtu ambaye utaona atakuelezea vizuri wito ni nini. Usitafute. Kuna wengine bwana nawaambiaga sana hapa vijana wangu, Kuna mwingine unamshirikisha mwenzako ndio anakukatisha tamaa. Nishai kuambia siku moja kwamba mtu unamwambia bwana, mimi mwenzako nataka kuwa padre, akwambia wewe ukiwa padre mimi mbwa, niite mbwa, niko pale. Unaona hiyo eh? Yaani sasa unakukatisha tamaa, lakini sasa tafuta mtu kweli akuambie kwamba wito ukoje, unatakiwa ufanyeje, unatakiwa usome wapi na wapi, unatakiwa qualification ziweje, upo yani usijipe qualification zako.
Kabisa.
Wengine sasa tunajipa qualification zetu, mimi mbona nipo hivi kweli nitakuwa padre? Qualification anazo Mungu. Mimi na wewe hatuna qualification. Kumbe tunawakaribisha sana katika wito huu.
Asante sana baba, mimi nami nitakaribia, lakini ukaribio wangu mimi nafikiri utakuwa kwa upande wa walei, kwa sababu tayari nishachagua wito mtakatifu wa kwenda nao.
Asante sana. Basi Mungu akubariki sana sana.
Amina. Nikukaribishe utufungie kipindi chetu kwa sala, kisha niweze kuaga watazamaji wote.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, moyo safi wa Mama Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Agustino, msimamizi wa parokia yetu, malaika na watakatifu wote wa Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, tunakushukuru sana kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Nilikuwa naye pamoja nasi Padri Aidan Sylvester Kadudu, paroko wa parokia ya Mtakatifu Agustino Mzumbe, Jimbo Katoliki la Morogoro. Sina mengi sana, lakini nikukumbushe tu pale unapotaka kuanza safari yoyote ile, lakini ikiwa ni ya miito mtakatifu, usiangalie pembeni au ukaona kwamba hivi nilivyo navyo havitoshi. Amua, anza na utafika. Alikuwepo nyuma ya kamera ni Peter Kisoki toka hapa Morogoro. Namshukuru sana, endelea kuwa pamoja nasi. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu.